Halisi ya uhuru wa kujieleza hapa nchini Tanzania, tukizingatia au tukijikita kwenye uhuru wa vyombo vya habari, ikoje ukilinganisha na hapo zamani?
Sio mbaya, lakini sio nzuri. Lakini uhuru wa habari chini ya Mwalimu ninayemjua mie, Mwalimu Nyerere, ulikuwa mpana sana. Kwa sababu gani? Hata gazeti la Daily News alikuwa waziri aliingilii, ni bodi ndio inatoa amri. Lakini akaja huyu bwana mkubwa wa awamu iliyopita hii, Allahu akbar, huyu ndio kawazidi wenzake. Ilikuwa manake kama jina lake Magufuli, watu wametoka kufuli tu, huna hataki kulaumu, hataki ushauri, yeye tena ndio amekuwa ndo kinara, anataka asifiwe kama sisi tunavyomtuma Waislamu tunavyomsifu Mtume Muhammad katika kitabu cha Maulidi na Wakristo wanavyomsifu Yesu katika Biblia. Hii haiwezekani. Hii nchi ya watu, kubali na ukosolewe, uonyeshwe njia. Ingelikuwa ni hii nchi ni shamba lako, umepanda nyanya, fanya unavyotaka mwenyewe, isipokuwa kama zimekuwa mbaya au zina sumu usiwauzie watu. Lakini una ukiongoza nchi kama sasa hivi Mama Samia, of course wengine wanapitilia mbali tena, imekuwa nongwa kama kuku kafunguliwa tundu, wanashambulia bila sababu, na anavumilia, na ndio uongozi. Hata katika nyumba yako, kama huwezi kuvumilia watoto, huwezi kulea. Na wewe kama kiongozi lazima uwe mvumilivu. Lakini yule bwana mkubwa mmoja ujabari, hata kataulizwe hi, kwa mfano barabara hii unasema ijengwe, ehe, pesa kiasi gani, zimetoka wapi? Bunge ndio wanaoidhinisha. Kwa nini uidhinishe wewe? Hizi za mzee wako, hizi za familia yako? Watanzania wako radhi wakisikia kwamba pesa za mradi fulani zimepewa baraka ya bunge, lakini sio bunge ndio halina habari. Mheshimiwa Rais kaamua, Mheshimiwa yako baadhi ya mambo Mheshimiwa Rais anazo power za afanye, hatukatai, ndio kiongozi, lakini tena sio kila kitu au yeye ndio uamuzi tu. Kwa mfano mimi simfichi hiyo Chato imekuwa nongwa, kila kitu Chato tu, mpaka ma traffic light, ikulu ndogo. Sasa ina maana Samia naye kwenda jenga ikulu ndogo Kizimkazi kwao, nani Majaliwa kajenga ikulu ndogo, kila mmoja, kila kiongozi jenge ikulu ndogo tu. Pesa zote ya kweli inasikitisha. Mungu amlaze mahali pema, lakini ukweli ni kwamba uhuru wa kujieleza ulipotea, kwa sababu hata ile vipolo vya watu maiti vile vinaonekana baharini vinaelea, vyombo vya habari vilitakiwa visiseme. Na kilichokuwa nataka kusema sisi kutaka polisi wachunguze nani anayefanya hivi, mbona kuna maneno mengi? Kwa sababu roho ya binadamu ina thamani yake haielezeki, tofauti na roho ya kuku ambayo kaletwa ili binadamu amle. Lakini zama zibu jahili tu leo sisi waandishi wa habari tulikuwa tunaogopa wenzetu wanateka unyara, wanauawa. Ukiuliza unaambiwa hutaki kuishi. Ala, wewe ndio unanipa roho, umejigeuza Israeli. Mungu atusaidie. Tulipo sasa hivi kidogo pazuri, na ni matumaini yetu kwamba kama kauli ya mama aliyotoa na Rais Mwinyi Zanzibar, kutakuwa na maelewano mazuri, kuwe na sheria ambazo kwa kweli zitatoa uhuru wa habari na watu kujieleza. Lakini pia ni muhimu nao kwa sisi waandishi kuwa tunatoa kauli za dhamana na tunaitumia nafasi hiyo vizuri, ili tuende pamoja, kwa sababu nchi ni yetu sote, sote tupo katika jahazi moja, tusafiri pamoja kwa salama na amani.